Kwa hiyo ananiumiza, yani kikweli ananiumiza sana. Na yeyote ambaye yuko na huyo mtoto jamani.
Mtoto Joshua Jamali anatafutwa na wazazi wake wanaoishi katika mtaa wa Elwanyi, kata ya Murieti, mkoani Arusha, baada ya kuondoka nyumbani zikiwa zimepita siku 21 mpaka hivi sasa, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya mama yake anaeleza kwamba mtoto huyo aliondoka majira ya saa 4 asubuhi kwenda kuwatafutia sungura wake majani ambao wanafugwa hapa nyumbani.
Kwa jina anaitwa Happiness Mungure. Mtoto wangu ana miaka 14. Aliondoka hapa siku ya tarehe 5. Siku ya tarehe 5 mwezi wa 5. Mtoto wangu aliondoka kwenye mazingira ya kwamba ana sungura wake anawafuga, akaniambia kwamba mama naenda kutafutia sungura majani. Nikamruhusu, nikamwambia nenda sawa katafute majani, akaondoka. Alivyoondoka siku hiyo kwenda kutafuta majani ya sungura wake ndo akurudi mpaka leo. Lakini nimefanya jitihada ya kumtafuta sehemu mbalimbali, lakini bado sijapata mafanikio. Kwa makundi ni watoto tu wa majirani hapa huwa anacheza nao, lakini pia alikuwa anajifunza, yuko gereji anajifunza ufundi. Kwa hiyo kwa kweli huwa alishaondokaga tena nyumbani mara moja tu, lakini alivyoondoka alienda Moshi kwa bibi yake. Kwa hiyo baada ya siku mbili tatu nikampata, lakini hajawahi ondoka akakaa muda mrefu kama kipindi hiki bila kumpata. Nimemtafuta alikokuwa anajifunzia kufundi, nimemtafuta kwa marafiki zake bila mafanikio, lakini pia nimeripoti kituo cha Murieti siku 21 toka ameondoka. Kwa kweli mtangazaji, naogopa sana, maana dunia sasa hivi imeharibika. Watoto wanalawitiwa, watoto wanauawa, watu wazima wenyewe. Kwa hiyo huwa naogopa sana ninavyomtafuta muda mrefu hivyo sijampata. Kwa kweli sijui aliko, lakini nakuwa na wasiwasi mimi kama mama. Ndio. Kwa tabia hajawahi kuwa na tabia zozote mbovu kwa kweli, ni hivyo tu kwamba aliondoka nyumbani akaenda kwa bibi yake hivyo, lakini sijawahi ona tabia zingine za kwake tofauti. Kumchapa na mwazibu kama mzazi tu kawaida akikosea. Ndio. Anaokota majani tu huku mtaani, kwa majani kidogo tu ya sungura huku mtaani, sio mbali wala. Kwa kweli mimi ninachoomba, yoyote atakayemuona mtoto wangu naomba tu anijulishe au amfikishe kwenye kituo chochote cha polisi. Mtoto wangu anaitwa Joshua Jamali, ni mweupe, ni mrefu wa wastani, ni mwembamba. Yaani kwa kweli nimeumia sana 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 kama mzazi, kwa sababu kama mtoto kupotea muda mrefu hivyo sio kawaida. Kwa ananiumiza, yani kikweli ananiumiza sana. Na yeyote ambaye yuko na huyo mtoto jamani, anisaidie tu, maana tunamtafuta wazazi wake. Hapana, hajawahi niambia kwenye maamuzi, na bado ni mdogo kuishi kujitegemea, bado ni mdogo, maana ana umri wa miaka 14. Kwa hiyo kuniambia kwamba ana maisha mengine tofauti ya yeye peke yake ni ngumu, hawezi. Alivyoondoka alikuwa amevaa suruali ya jinsi ya blue, alikuwa amevaa t-shirt ya kijivu ya kijivu ya form 6, lakini pia miguuni alikuwa amevalia hebohebo za kijani rangi ya jeshi. Kwa yoyote atakayemuona, naomba jamani anijulishe. Wazazi wake tunamtafuta toka tarehe 5 mpaka leo hii hatujampata. Kwa hiyo kwa yoyote atakayemuona au yoyote ambaye yuko naye, jamani atujulishe, tunaomba sana. Kwa atakayemuona mtoto wangu Joshua, naomba nipigie simu kwa nambari zifuatazo: 0742 64 37 07. Narudia tena 0742 64 37 07.